Nizungumza naye kuhusiana na hili sakata ambalo linahusu Zanzibar Finest, mmoja kati ya mchezaji ambaye amekitumikia kwa muda mrefu kikosi cha timu ya wananchi Yanga. Anaionaje hii ambayo inaendelea kwa mchezaji huyo ambaye anacheza timu ya taifa ya Tanzania pia? Mchacho Babalao,
Ndio mie.
Nadhani kile ambacho tunakiona sasa hivi cha Feisal Salum na timu ya wananchi nadhani tunakiona ukiwa kama mwanachama wa Simba lakini pia shabiki wa Taifa Stars pamoja na mwanasoka shabiki wa soka Tanzania, una kipi cha kuzungumza?
Kwamba swala la kijana watu wengi walizungumza, umeona, tukubali kwamba yule kijana kafanya makosa, umeona bwana, jambo lilikuwa yeye ni dogo kabisa, yeye ni kukaa, umeona, na viongozi wa Yanga, umeona kwamba yeye kumalizana na viongozi wa Yanga na mpaka TFF swala hili washashindwa, umeona kwamba wameamua kesi mara kwanza na mara pili kwamba kijana arudi kwenye timu yake ya Yanga, arudi kuchezea Yanga. Sasa yeye anataka kwenda mwana ngazi za juu, kazi za juu, kwenda ngazi za juu kabisa.
Kasi.
Umeona, anataka kwenda CAF kuhusu masuala yake. Umeona, na sasa hivi leo nimeona kwenye mitandao anaomba achangiwe. Sasa achangiwe kwa vipi? Wakati yeye alikuwa anataka kuvunja mkataba na Yanga, wakati alikuwa anataka kuvunja mkataba huo na Yanga na umeona laki milioni 130 awape Yanga wavunje mkataba. Sasa leo naona kwenye mitandao mpaka namuona Maulidi Kitenge yuko Singapore akizungumzia swala hilo. Umeona, na jamaa wenzetu Yanga sasa hivi wako katika mashindano ya kumaliza fainali ya hii kombe la washindi. Mimi naona kama maana anataka kuwachanganya. Umeona bwana, wasifanye vizuri. Umeona, kwa nini vitu kama hivi? Umeona bwana, sidhani. Sasa yeye hela alikuwa nazo. Sasa leo nataka watu wamchangie, wamchangie, wamchangie kwa vipi? Umeona bwana. Sasa leo yeye hata akichangiwa swala hili mimi naona ni gumu sana. Sidhani, umeona bwana, lakini yeye mwenyewe kaamua kwenda kafu, ende sasa kule kafu ndio atatoa uamuzi kwamba yule kijana arudi tena kuchezea Yanga ama itakuwa vipi. Na kila akizidi kukaa bila kucheza, hata kama anafanya mazoezi, mpira wake unashuka. Umeona, yeye alifikiri kwamba Yanga haitafanya vizuri. Yanga ameshaingia mpaka kwenye kombe la nini la shirikisho fainali.
La shirikisho.
Na juzi nimemsikia vile nani kwenye Instagram rais wa Yanga akimuhitaji, akamwambia bwana njoo, akamwambia bwana njoo rudi.
Hersi.
Mara kama kuna masuala mengine utakaa naye, asione tabu, wala asione aibu. Kwa mara bwana kwamba yeye kutaka kurudi, lakini hataki yeye mwenyewe, kashasema kata kata, mimi sirudi kuchezea Yanga. Sasa mimi hata sielewi nani anamtia pampu. Wengine wanasema Azam, wengine wanasema Simba. Mimi sielewi masuala hayo. Sasa swala hili uamuzi na wewe mwenyewe Feitoto.
Ukiangalia ni kwamba anaonyesha hakuridhika na maamuzi ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ilimwambia ya kwamba nenda kamalizane na klabu yako, wewe bado una mkataba na klabu yako. Jana ameposti ya kwamba hakuna haki ambayo imefanyika katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ameona ende ngazi za juu zaidi na kuomba Watanzania wapenda soka ambao wanapenda haki waweze kumwezesha kumchangia. Ukiangalia hiyo na situation ambavyo ipo, unahisi Feisal Salum kuna kitu gani anakitaka zaidi ambacho unakiona mzee Mchacho kwa jicho la wazee kama nyie, mkiangalia, lakini pia kwa jicho la soka pia ukiangalia, unahisi Feisal Salum kuna kitu gani zaidi ambacho anakihitaji ndani ya Yanga kwa sasa hivi?
Yeye kwa Yanga kwa kweli, mimi jinsi ninavyosoma magazeti, ninavyoona kwenye YouTube na yule kijana kwa kweli yeye kurudi Yanga hataki.
Amegoma.
Umeona, amekataa kata kata. Na sasa yeye akubaliani na chama cha mpira chetu cha Tanzania, umeona bwana, F nini TFF, umeona bwana, kwamba zile hukumu zote walizotoa naona kama anaonewa mpaka makesi, mpaka mawakili wanavyomtetea, wanaona yeye anajiona kama anaonewa. Sasa ende mbele, uamuzi utatolewa huko mbele. Umeona, kwani siku zile swala la Sakata la Morrison silikuwa hivi na Yanga, umeona bwana, matokeo yake sikaamuliwa kwamba apewe haki zake zote na Yanga, umeona bwana, na Yanga ameamua kumlipa haki zake zote, na yeye anapoona kwamba anaonewa kashalipeleka swala hili kwenye vyombo.
Lakini baadhi ya watu wa Simba, msemaji wa Simba pamoja na mashabiki wale wakubwa, tumeona wale wa Simba wameanza kutuma hela za kumchangia pesa, wanaonekana kama wanamsapoti Feisal, na hii inaelezwa ya kwamba huenda Feisal anasukumwa zaidi na watu ambao wako ndani ya Simba, limradi Yanga kutoka mchezoni katika fainali hii wasiweze kuleta hilo kombe, lakini pia inaelezwa huenda anataka kuvunja mkataba kule, ili mradi dirisha kubwa la usajili aende akaitumikie klabu ya Simba kama ambavyo inaelezwa sasa hivi, kwa sababu tumeona mambo yamekuwa mengi. Hata Ahmed Ally alimposti hivi karibuni kwenye peji yake ya Instagram akaandika, wana Simba, naombeni mnipangie kikosi cha msimu ujao kitakuwaje. Hii inaelezwa hivyo na wana Simba vile ambavyo wanaonekana kumsapoti Feisal.
Nasema hivi, ikiwa wao watafanya vitendo mambo kama haya, kesho na kesho kutwa na sisi yatatukuta mambo kama haya Simba. Kwa maana bwana, ukweli ulivyo kama nilivyosema kwamba yeye kashaona kwamba kila sehemu ameonewa. Sasa mwacheni ende, aende FIFA. Umeona, uamuzi atatoa FIFA. Umeona, sasa kule FIFA wakiamua kwamba yule mchezaji ende arudi kwenye klabu yake akacheze Yanga, sasa atarudi ama ndio atakaa ataserelea kwamba akae mpira asicheze mpira?
Yeah.
Umeona, FIFA anaweza kutoa uamuzi, wanaweza kutoa uamuzi mkali wakamfungia kabisa miaka 2. Sasa haya faida kiko wapi? Umeona bwana, wao hawezi kujua ripoti za Yanga wanaweza kupeleka FIFA na FIFA kakaa kaangalia jinsi ile bwana haki zake alikuwa akipata zote, na leo kaogeuka Yanga. FIFA anaweza kutoa hukumu akamwambia bwana huyu tunamfungia miaka 2, basi inakuwa tena mpira hamna kuishi na hii.
Eti Simba ndio mnampa jeuri.
Hakuna jeuri bwana. Mimi mpaka sasa hivi sijajua. Wengine wanasema Simba ya Azam, wengine wanasema Simba. Hapa wanatukoroga akili zetu. Umeona?
Lakini unaonaje ukimpata Feisal Salum msimu ujao pale Simba?
Mimi nataka akija Simba aje kwa baraka zote, sio tunamchukua mchezaji namna hii. Umeona bwana? Baadaye sio na wenzetu wanaweza kujua, wakaja wakatuchukulia wachezaji vile vile, ikawa baadaye yale yale Morrison kaenda, alikuwa Simba kaenda Yanga, na sasa hivi unaweza kusikia kwamba mchezaji huyo huyo anarudi tena Simba. Sasa imekuwa kama anacheza game bwana. Umeona bwana? Mimi
Haji Manara anakuambia kwamba Feisal anaenda kuisaliti Yanga, yaani ni msaliti, aitwe msaliti kwa sababu Yanga ameitumikia kwa muda mrefu, lakini pia Yanga imemlea katika maisha yake kwa asilimia kubwa ya soka, lakini sasa anachokwenda kukifanya ni kwenda kuihujumu kwenye fainali ambayo inawakabili mbele, yaani kuwatoa mchezoni mashabiki na wachezaji wenzake, kwa hichi ambacho ameanza kukitafuta.
nasema yeye Manara asiseme hayo ya kusema kwamba Feitoto anayesaliti Yanga. Mbona yeye katusaliti sisi Simba? Umeona? Au mmesahau nyinyi? Umeona katusaliti.
Sasa ndio unasema hivyo.
Nasema yeye katusaliti na siri zote alikuwa akizijua za Simba, umeona, na zote alikuwa anazitoa. Na sasa hivi tena mwishoni yake kashatuchoka, anatuita sisi kuku. Umeona bwana?
Huku.
Kuku. Umeona, anatuambia ufungeni midomo nyie kuku. Umeona bwana? Wewe unafikiria yale anayozungumza ni mazuri ama tuita sisi magolo? Umeona sisi magolo? Haya. Umeona bwana? Yeye kaanza kutusaliti yeye. Sasa na ule Feitoto akiwasaliti Yanga. Sawa. Umeona bwana?
Lakini elezo wenyewe ndio mmempa jeuri mchacho wekundu.
Mimi nasema swala hilo mimi kwa kweli mpaka sasa hivi sijapata ile undani undani.
Eti avuruge vuruge kule mradi wakose fainali wasichukue.
Wala hiyo sio sababu. Kwa maana hiyo sio sababu kabisa kwamba wavuruge wao wasichukue kikombe. Hayo mimi nakataa. Kwa maana wao waende wakafaiti, wapigane kutetea klabu ya Yanga na kutetea nchi yetu ya Tanzania na bendera yetu ya Tanzania. Muchache baba lao, Simba baba lao.
Nataka umshauri kwa neno moja la mwisho, mshauri kwa hichi ambacho anakifanya
Nani?
Feitoto pamoja na hii situation nzima yake na Yanga, mshauri.
Mimi kwa kweli siwezi yeye sio mtoto mdogo. Yeye ana akili timamu. Siwezi mimi kumwambia kumshauri kwamba afanye hivi au afanye hivi.
Uamuzi na mwenyewe bwana, adhabu ya kaburi ajua maiti.
Shukrani mzee.
Asante sana.